Don't worry, we'll carry you on my shoulders. I will be your soldier. And
Za wakati kama huu, wapendwa wafuatiliaji wa makala za Zungumza na Mtoto ama kwa kifupi ZUM. Kama kawaida, mimi mratibu wa makala hizi naitwa Ashura Kayupayupa na mtayarishaji mwenzangu Nadj Khamis. Tuna furaha sana kukuletea mfululizo wa makala za Zungumza na Mtoto ama ZUM ambazo zinatayarishwa na NadjMediaCenter. Tunapenda kuomba tena radhi kwa sababu ya kutorusha makala hizi kwa kama tulivyoahidi hapo awali, ambapo tulikuwa tunarusha mara mbili kwa mwezi, lakini sasa tunaomba radhi kwa sababu tutaweza kurusha tu mara moja kwa mwezi kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Ni matumaini yetu kwamba tutaendelea kuwa pamoja na tutaendelea kujifunza kuhusu malezi ya watoto, mahusiano na mawasiliano. Na mada ya leo ni muhimu sana, ambako tutazungumza kuhusu changamoto ya magonjwa ya akili kwa wazazi au walezi na namna inavyoweza kuathiri malezi ya watoto. Kuzungumza nami ninaye mwanamke wa shoka, mwanamke jasiri, mwanamke ambaye ni mfano wa kuigwa katika jamii. Naye si ni mwingine bali ni Bahati IBOMA ambaye ni mjasiriamali, lakini pia ni mama, lakini pia amewahi kupata changamoto ya ugonjwa wa akili na kutibiwa pale kituo cha magonjwa ya akili hospitali ya taifa Muhimbili Dar es Salaam na kupona. Na kwa hiyo yeye atatusaidia sana kujadili mada hii kwa sababu yeye ni mwathirika ama ni mtu ambaye ameshaishi na hali ya ugonjwa wa akili na sasa anaendelea vizuri kabisa baada ya matibabu. Ni kitu cha kupongezwa sana, hasa ukizingatia kwenye jamii yetu kuna unyanyapaa wa hali ya juu kuhusu magonjwa ya akili, ambako tunaona kawaida mtu akiumwa malaria, akiumwa typhoid ama akivunjika mguu, lakini mtu akikiri kwamba ana changamoto ya ugonjwa wa akili, mara nyingi tunanyanyapaa, kitu ambacho ni makosa, kwa sababu ukipata matibabu sahihi na kwa wakati unaweza kupona kama ugonjwa wowote ule. Bahati, nina furaha sana, tunafurahi mno na karibu tena kwa mara ya kwanza kwenye makala hizi za Zungumza na Mtoto ama ZUM. Kwa dakika moja tafadhali, najua wewe ni mwanamke wa shoka, karibu kujitambulisha kwa dakika moja kabla tujaendelea.
Asante dada Shura, mimi kama ulivyonitambulisha naitwa Bahati IBOMA, ni mjasiriamali, lakini pia nawasaidia watu ambao wamepitia changamoto ya afya ya akili kama ulivyokuwa umesema hapa kwenye kituo cha Muhimbili. Kwa hiyo tupo tunasaidia watu ambao wamepitia changamoto ya afya ya akili na wanarudi katika hali zao za kawaida kabisa na wanaendelea na matibabu.
Safi sana, hongera kwa kweli, ni kazi muhimu sana. Sasa kama mada ya leo inavyosema, changamoto ya magonjwa ya akili kwa wazazi au walezi na namna anavyoweza kuathiri malezi ya watoto. Sasa tuje kwenye ushuhuda wako wa kwamba uliwahi kupata changamoto ya ugonjwa wa akili. Ilikuwaje? Kwa sababu wewe ni mama. Ilikuwaje wakati umepata changamoto ya ugonjwa wa akili? Familia yako walianza kuona dalili ama wewe mwenyewe ulianza kuona dalili, na ilikuwa inaathiri vipi uhusiano wako na mtoto wako?
Aha, unajua nilipopata hii changamoto sikuwa na mtoto, nilikuwa bado mdogo kabisa, nilikuwa bado binti, niko shuleni.
Oh yeah.
Kwa hiyo hii hali nimekuja kupata mtoto, hii hali ishanitokea.
Okay.
Kwa hiyo nimepata nikiwa shuleni, shule ya sekondari.
Okay.
Lakini nilikuwa nimepata mtoto nilikuwa naendelea vizuri kabisa. Ila kuna saa nyingine nilikuwa labda napata changamoto, ndugu zangu walikuwa ni watu wa karibu kunisaidia. Ingawaje kuna kipindi nilipata changamoto kidogo, nikaenda hospitali, walikuwa wanakaa na ndugu mtoto alikuwa anakaa na ndugu zangu, alikuwa anakaa na dadangu. Lakini alikuwa anakaa na dadangu ananisaidia. Lakini nikirecover vizuri naendelea kukaa na mtoto wangu.
Okay. Na ulichukuliaje hiyo hali? Kwa sababu najua katika hali ya kawaida mara nyingi wazazi au walezi wanakuwa ni walinzi wa watoto, na akisikia mtu mwingine anataka kumlea kwa sababu ya anaumwa, anaweza kuwa kama anaogopa au anataka kumchukua mwanangu. Wewe kwako ilikuwaje?
Uliamini tu haraka kwamba dada yako anataka kukusaidia kulea mtoto na sio kwamba watakunyang'anya kwa mfano?
Kipindi ambacho walikuwa anakaa naye ni kipindi ambacho nilikuwa hospitalini. Lakini pia hapa katikati nilipata changamoto, nilikuwa sina mdada. Kwa hiyo dadangu akaniambia lete nikae naye sababu ya shughuli zangu ambazo nilikuwa nafanya. Lakini ilikuwa sio direct kabisa kwamba nataka nikae naye kwa sababu umepitia changamoto moja mbili tatu, hapana.
Aha. Ilikuwa
Ingawaje kuna wenzangu ambao nimekuwa nikishare nao wanakuwa wanachukuliwa watoto wao, ambao kitendo ambacho hicho kinakuwa kinawaumiza zaidi. Na saa nyingine wanarudi nyuma kiafya, ukianza kuwaza ni mtoto wangu afu inakuwaje unanyang'anya mtoto wangu na nini. Saa nyingine kwa huo muda mtu hawezi kuelewa kama anasaidiwa, lakini anaanza kaona kama vile anafanyiwa ukatili. Kwa hiyo kidogo inakuwa inamuathiri kisaikolojia.
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo nadhani ni namna gani bora ya kusaidia watoto ambao labda wana wazazi au walezi wanapitia changamoto ya ugonjwa wa akili?
Kuna saa labda mtu akiwa ana hiyo hali ndio imemtokea, kuna vitu vingine anaweza kawa anamfanyia mtoto akijua anafanya yuko sahihi, kumbe hayuko. Kwa sababu kuna mara nyingine watoto wanafanya makosa. Sasa saa nyingine unaweza kukuta mtu anamwadhibu mtoto kupitiliza, yani inakuwa sio kawaida. Yaani kuna ile kumwadhibu mtoto kawaida, lakini sasa inakuwa kumbe yeye anakuwa hafanyi, kumbe hayuko sawa sawa, yani ufahamu wake unakuwa hauko sawa. Kwa hiyo unakuta mtoto anapewa adhabu kupitiliza. Kwa hiyo hicho kinakuwa sio sawa. Pale ndugu anapoona imekuwa hivi, inabidi tu amsaidie kwa ajili ya kumlinda yule mtoto. Sababu saa nyingine anaweza kuwa anapata adhabu kupitiliza.
Umesema jambo muhimu sana Bahati, na mimi nilitaka niulize hapo. Kweli unakuta kuna wazazi wanatendea watoto vibaya au walezi wanafanyia watoto ukatili. Unaona kabisa sio njia ya kusema unamwadhibu au kumfundisha mtoto adabu. Unadhani hiyo inaweza kuwa ni kiashiria au wazazi au walezi wanapitia changamoto ya ugonjwa wa akili?
Sasa hapo kama ndugu zake wanakuwa hapo karibu, wanaweza wakagundua kwa haraka, lakini kama ndugu hawako karibu labda na watu ambao wanakaa na hao, yani mfano kama labda mama, sana sana mama, labda mama ndo anakuwa karibu sana na mtoto. Kama labda mume wake au ndugu zake wengine ambao wanaweza wakagundua kwa haraka, wanaweza wakamsaidia, lakini kama hawataweza kugundua wala labda kumtembelea, inakuwa ni changamoto kwa yule mtoto ambaye anaishi na yule mama. Yule mtoto anaweza akapata na yeye mwenyewe kutokana na hiyo adhabu anayopata, anaweza na yeye akapata changamoto ya afya yake, sababu anakuwa labda anapata adhabu kupitiliza, anawaza mpaka anawaza, inamwathiri kisaikolojia.
Ndiyo. Yeah, ndo swali langu lilikuwa unadhani wakati mwingine wazazi au walezi kutoa adhabu kali sana kuliko kosa la mtoto inaweza kuwa ni dalili kwamba hao wazazi au walezi wanapitia changamoto ya ugonjwa wa akili?
Hapana, sio saa zote watu wanapitia changamoto ya afya ya akili. Yaani hili jambo, yaani kuna saa nyingine mtoto kweli amefanya kosa, kweli anastahili kupata adhabu, lakini adhabu zingine zipewe kulingana na umri wa mtoto na ya umri au jinsi gani mtoto jinsi alivyo. Sababu utakuta saa nyingine labda kosa mtoto anaweza tu akapewa adhabu bila hata kufanyiwa kuchapwa au nini. Kuna makosa mengine mtoto labda amefanya kosa, unamwambia labda ulimwahidi labda trip au kuna sehemu ulimwahidi utampeleka, unamwambia kwa sababu umefanya hichi kitu, basi nisikupeleke kule. Kwa hiyo unaangalia na adhabu ya kumpa mtoto. Kwa hiyo saa nyingine mtoto anaathirika kulingana na adhabu amepewa kubwa kuliko uwezo wake. Na saa nyingine watu wanajua kwa adhabu ni kumchapa tu mtoto au kumfanyia kitu cha kiukatili. Kumbe adhabu zipo nyingi tu ambazo unaweza kumfanyia mtoto asiumie sana kisaikolojia kuliko ile adhabu anaompa.
Na kwa hiyo unadhani wakati mwingine matendo ya wazazi au walezi yanaweza kusababisha changamoto ya ugonjwa wa akili kwa watoto?
Ni kweli kabisa kabisa, inaweza ikachangia kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu utakuta matendo yaani adhabu ambazo tunapewa au ni familia zetu hizi ambazo tunakaa, utakuta labda mama anakaa na mtoto wa mume wake, umeona? Utakuta anamfanyia vitu, yani adhabu, anampa adhabu kali kulingana na watoto wake, tofauti na watoto wake. Au baba ambaye anakaa na mtoto, yani mtoto wa mke wake, utakuta anamfanyia vitu vya kikatili, yani vitu vya kikatili kiasi kwamba vinaenda kuathiri saikolojia yake, anapata changamoto ya afya ya akili. Kama hapa katikati umesikia kwamba wa mbaba, yani utakuta baba saa nyingine wanawafanyia vitendo vya kikatili hawa watoto, labda mtoto wa mke wake hivyo, na tunasikia kwamba wanawafanyia vitendo vya kikatili, au utakuta saa nyingine anamfanyia, mfano kama kuna rafiki yangu mmoja Yani anakuwa anamfanyia, yani ana watoto wa mke wake, lakini mke wake pia ana mtoto wake ambaye alizaa na mwanamume mwingine. Utakuta labda anakuja na zawadi, anampa watoto wake, afu yule mtoto mwingine hampi. Ile inakuwa yani hajachapa, hajafanya nini, lakini ile mtoto anaathirika, yani anaona kama vile anapewa adhabu, mbona na yeye anastahili kupewa zawadi, kwa nini asipewe? Unaona? Utakuta naye yule mama naye akija kama ni mtoto wa mume wake anakuwa anabagua. Kile kitendo kinawaathiri watoto, inakuwa inawaumiza kwenye moyo. Yani unaweza ukaleta hata pipi mtoto, yani kitu kidogo, hata pipi ukaleta afu wewe hujampa yule mtoto, kinamuumiza kweli yani unakuta anawaza kupitiliza. Mfano kama siku moja nilikuwa labda nimeenda hospitali kliniki, nikawa waga napenda yani napenda kushare na wenzangu, yani ilikuwaje mpaka ukapata hili tatizo, ilikuwaje, napenda yani nijue tatizo ilikuwa ni nini. Kuna mmoja kaniambia mimi, kawa ananieleza, mimi nilikuwa nakaa na mama wa kambo, unaona yule mama wa kambo kuna vitu ambavyo alikuwa anamfanyia yule mtoto mpaka yule mtoto anakuwa ni anawaza kupitiliza, umeona, ndio ikawa source ya kupata changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo utakuta saa nyingine vitu ambavyo wanafanyiwa na wazazi. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema yani, utakuta baba au mama ni mtoto wa mke wako, ni mtoto wa mume wako, kaa naye kwa upendo, mtreat vizuri ule mtoto kama watoto wengine wa kwako. Sasa utakuta hichi kitendo cha kumtesa mtoto mwenzako ndio kinaletea matatizo yote ya changamoto ya afya ya akili.
Kuna kipindi fulani niliwahi kusikia kule, kama sio Gongo la Mboto au maeneo kama hayo. Tena huyu mwanaume alikuwa ni askari, mwanajeshi. Alikuwa anakaa na mtoto wa kambo mwanamke wa kiume, alikuwa na miaka 6 sijui 7. Kwa hiyo na yeye ana watoto wake ambao wamezaa na yule mwanamke. Ikawa akirudi kazini anauliza kuhusu shuleni, homework. Kwa hiyo kama yule mtoto wa kambo amekosa hata moja, alikuwa anaadhibiwa vikali sana, lakini watoto wake hawaadhibu. Na siku moja mama yule alikuwa nje anaosha vyombo, baba akawa anaangalia madaftari, alimpiga yule mtoto na chuma kichwani, alifariki yule mtoto. Sasa unadhani hii kweli huyu mtu alikuwa mzima huyu baba, ama ni chuki tu kwamba ni mtoto wa kambo?
Utakuta saa nyingine yani inakuwa tu ni chuki, kwa sababu yani ni chuki tu kutoka kwenye moyo wake, yani nitaleaje mtoto wa mwanaume mwenzangu, yani inakuwaje? Unajua kuna ile chuki. Ndio maana mimi napendaga nikikutana na watu naambia, jamani, mtu tujaribu kuwa na hofu ya Mungu. Unajua ukiwa na hofu ya Mungu kuna vitu vingi sana utaepukana navyo kuvifanya ambavyo ni vya kuingia dhambini. Kwa hiyo ukiwa na hofu ya Mungu, mtu yoyote akiwa na hofu ya Mungu jamani, kama ni mtoto wa mume wako, hata kama ni mtoto wa mke wako, ukiwa na hofu ya Mungu kuna ile nafsi inakuwa inakusuta, nikimfanyia hivi hivi inakuwaje, Mungu atanichukuliaje? Unaona? Kwa wengi kabisa kiukweli, niseme tu ukweli, yani wengi tunakuwa hatuna hofu ya Mungu. Mtu akiwa na hofu ya Mungu jamani, vitendo vya kikatili vinapungua kwa asilimia kubwa sana. Utakuta sio kwamba ana changamoto ya afya ya akili, utakuta tu ni ile roho, kwa nini nilee mume wa nani mume mwenzangu, kwa nini nilee? Unaona? Huyu naye mwanamke naye atasema kwa nini nilee mtoto wa mwanamke mwenzangu, unaona? Lakini ukiwa na upendo ukakaa na ule mtoto kama mtoto wako, kuna nyumba nyingine ukienda hauwezi kujua kama huyu mtoto ni wa kambo, huwezi kujua yani kwa jinsi wanavyowatreat baba mama wote wanawatreat watoto wao vizuri, huwezi kugundua. Lakini kuna familia nyingine ukienda tu utagundua hapa kuna mtoto wa mama, kuna mtoto wa huyu, wengine wameshare mama, wengine hivyo, unaona? Lakini wengine wanaishi kwa upendo kabisa.
Sawa sawa. Na sasa tunaweza kuzungumza kidogo kuhusu matibabu ya changamoto ya ugonjwa wa akili. Kwa mfano ulipokuwa pale Muhimbili ilikuwa ni wengi watu wazima. Je, kuna matibabu kwa ajili ya watoto ama watu wanaweza kugunduaje kwamba mtoto anapitia changamoto ya akili? Una uzoefu na hilo?
Mfano pale Muhimbili ninapojua kuna siku kabisa ya watoto inakuwa siku ya Alhamisi. Hiyo ni special kwa ajili ya watoto. Watoto wote wenye changamoto waga wanapelekwa pale, wanafanyiwa treatment, wanapata matibabu, na kama ndio siku ya kliniki, siku ya Alhamisi.
Unadhani wazazi au walezi wanaweza kugundua vipi kwamba mtoto anapitia changamoto ya akili?
Kuna umri yani ukifika umri, kuna umri ukishafika, mfano kama mtoto akifika miaka 2 utaona tu dalili, yani utakuta kuna vitu anavifanya sana kupitiliza, yani ukimwambia acha, unakuwa unaona asikii, acha. Unaweza ukashangaa mtoto akiwa anapewa adhabu, yani anapewa adhabu, lakini ni kwamba ule mzazi anakuwa hajajua kama mtoto wake ana changamoto, anakuwa hajajua, si anakuwa.
Lakini mara nyingi kuna kuwaga na vipindi vinakuwa vinarushwa kwenye redio, kwenye TV kuhusiana na kumgundua mtoto mapema kama ana changamoto. Utakuta kuna mtu anaweza akaenda hata sehemu yani akawa anafanya hicho kitu kwa muda mrefu kupitiliza. Kwa hiyo kuna dalili yani za awali zile unamgundua mtoto huyu, mtoto wako kwamba hayuko sawa. Anafanya kitu ambacho yani unaona anafanya tofauti na watoto wenzake.
Sawa sawa. Kwa mfano kuna mtu niliwahi kumfahamu alikuwa na mtoto na yule mtoto mpaka miaka 3 alikuwa haongei wala hatembei. Lakini sidhani kama alipata wazo kwamba inaweza kuwa ni changamoto ya ugonjwa wa akili, na alikuwa bado anaendelea kusubiri na kuvumilia. Unadhani hii inaweza kuwa ni changamoto ya ugonjwa wa akili kama mtoto vile vipindi ambavyo alitakiwa awe ameshapita vya ukuaji? Kwa mfano, unajua mtoto anaanza kutambaa, anatembea, angalau mpaka miaka 2 mtoto awe anatembea, lakini mtu akafika mpaka mtoto miaka 3 hatembei, inaweza kuwa ni dalili ya ugonjwa wa akili na pia haongei.
Hiyo inakuwaga wanaita usonji. Wanaitaga usonji kwa Kiswahili. Yaani mtoto anakuwa na tatizo ambalo anakuwa amezaliwa nalo. Kuna watoto wengine wanapata changamoto ya afya ya akili wanakuwa wamezaliwa nayo. Kama huyo ambaye anakuwa haongei wala hatembei, hiyo ni tatizo ambalo amezaliwa nalo, wanasemaga usonji, yani wanakuwa na changamoto ya kwenye ubongo wao, yani kuna vitu wanachelewa. Kuna wengine hivyo vitu wanachelewa kuvifanya, wanavifanya taratibu. Unaweza kukuta mtoto ana miaka labda anatakiwa awe darasa la tatu, lakini inabidi aanze awe la kwanza kulingana anakuwa ana nani ukuaji wake wa nani viungo vyake vyote kwenye mwili unakuwa taratibu, yani kwamba amezaliwa na hilo tatizo. Kwa hiyo utakuta hiyo inakuwa sio changamoto ya afya, inakuwa ni tatizo hiyo wanaita usonji.
Kwamba amezaliwa nayo.
Watoto ambao wana changamoto ya usonji wanakuwa ni tofauti. Hiyo ni tofauti na mtoto ambaye utakuta anapata tatizo la akili akiwa anaendelea kukua kutokana na vitendo ambavyo anafanyiwa.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitendo ambavyo mtoto anafanyiwa na kuna ile ya kuzaliwa nayo, mtoto anakuwa ana changamoto toka amezaliwa.
Okay. Na unadhani ni wakati gani watoto wanaweza kuathirika kutokana na matendo ya kikatili ambayo inaweza yakawapelekea kupata changamoto ya ugonjwa wa akili?
Mtoto tu akishaanza kuwa na ufahamu kwamba sasa hivi ninachofanyiwa si sawa. Mfano tu mtoto labda mtoto akiwa mdogo, yani kama nilivyokutolea mfano, mtoto bana, hata ukileta kitu chochote kidogo ukawa hujampa yeye, kile kitendo kama kikifanyika mara kwa mara, kile kitendo kinamuumiza mtoto. Na mfano kabisa ndugu yangu mmoja hivi uko wa mbalimbali hivi, yeye ni mwanamke alienda na mtoto wake. Huyo baba anawachukua wale watoto wa kwake mwenyewe, anaenda anawanunulia chips, anawanunulia nini, umeona? Alafu yule mtoto anamwacha. Wale wenzake wakija wanamsimulia, tumefanywa hivi hivi na baba yetu. Unaona, yule mtoto anakuwa anajisikia vibaya sababu mimi sina baba, unaona? Yaani kuna vitu vingine vya kikatili yule baba yani anakuwa anamfanyia yule mtoto. Mpaka ilifika mahali anataka kumbaka yule mtoto.
Oh. Kwa hiyo
Anamfanyia, anaona sio wa kwake.
lakini huyo mwanamke aliendelea kubaki ama?
Kwa kile nikuja nikaulizia hapa, alipofikia hatua ya kutaka kumbaka mtoto wake ilibidi aondoke.
Inasikitisha sana.
Kwa hiyo utakuta vitendo vingine ambavyo watoto wanafanyiwa kwa kweli vinapelekea mtoto kupata changamoto ya afya ya akili.
Kwa hiyo ukatili uliopitiliza dhidi ya watoto inaweza kusababisha changamoto ya ugonjwa wa akili, ingawaje umesema kwamba kwa wazazi au walezi kufanya matendo ya ukatili kwa watoto sio dalili moja kwa moja kwamba wao wenyewe wanaweza kuwa na magonjwa ya akili, lakini inawezekana tu ni ukatili wao ama ni sababu zingine.
Ndio. Ni kweli.
Okay. Kwa hiyo sasa unadhani kama jamii tunawezaje kufanya kazi pamoja kusaidiana? Kwa sababu umesema pale awali kwamba ndugu wawe karibu, waangalie watoto wanalelewaje, lakini siku hizi watu tena wakai na ndugu, watu tumeparaganyika, watu wanakaa wenyewe, na ile dhana ya kwamba mtoto analelewa na kijiji inaonekana kama vile inapotea. Lakini unadhani majirani au shuleni au chekechea au mahali popote, tuna wajibu wa kusaidiana na kuangalia mienendo ya watoto na malezi yao ili tuweze kuwalinda na kuwasaidia.
Ni kweli kuna haja kabisa, kwa sababu sasa hivi tofauti na zamani. Sababu mimi kama labda nakaa peke yangu kama ulivyosema, hamna mtu anajua ndugu yangu mpaka tukutane. Sasa hivi imekuwa ni issue tofauti na maisha. Sasa hivi maisha yamekuwa tofauti na zamani. Zamani watu walikuwa wanaweza kutembeleana mara kwa mara, siku hizi kila mtu na maisha yake. Kwa hiyo mimi naona ni bora ili tuweze kushirikiana katika malezi ya watoto shuleni, kuwe na ufuatiliaji shuleni, hata majirani pia, kwa sababu kuna vitu vingine vinafanyikaga majirani wanaona. Lakini pia mi naona kuwe na chombo ambacho labda cha kuweza kuwatetea yani kufuatilia mambo ya watoto kwa ukaribu. Waweze kufuatilia kwa ukaribu na kushirikiana kwa pamoja, sababu kusema kama ndugu kuja kugundua ni mara chache sana, itachukua muda, yani utakuta itakuwa muda ushapita, yani mtoto kashaathirika, kashaumia. Kwa hiyo naona ipo haja
Lakini kwa Tanzania kuna ustawi wa jamii, unadhani wanafanya kazi kwa karibu kuangalia watoto ambao wanapitia changamoto majumbani?
yani hiyo ustawi wa jamii kweli upo, sikatai, na wanasaidia kwa asilimia kubwa, lakini sio kwa ukaribu sana, kwa sababu utakuta mpaka ustawi wa jamii unakuja kujua tayari mtoto ameshaathirika, ndio wanapewa taarifa. Yani tayari mtoto kama kaumia, kama kufanyiwa ukatili kashafanyiwa, ndio wanakuja kupewa taarifa sasa kwamba mtoto amefanyiwa moja mbili tatu.
Kwa hiyo nadhani wawe na njia za kugundua matatizo mapema kabla hajafika mbali.
Sana sana labda mimi kwa sababu sehemu kubwa ambao watoto wanakutanika ni shuleni, yani asilimia kubwa sana watoto ndio wanakuta shuleni. Labda kule shuleni watoto labda kuwe kuna mwalimu wa saikolojia, sababu mwalimu wa saikolojia akiwepo shuleni atagundua huyu mtoto, atamuona tu hayuko sawa, yani atagundua yani. Mwanasaikolojia yoyote akimwona mtoto kama hayuko sawa atamuona hata katika utendaji wake wa masomo, anapofanya huu kitaaluma na nini, ataona kwamba kuna mabadiliko sasa hivi huyu mtoto alikuwa anafanya hivi. Sasa mimi nilikuwa na shauri labda kuwe na mwalimu wa saikolojia kuwagundua watoto shuleni ili tuweze kuwasaidia, kwa sababu ndio sehemu ambao wanaweza wakakutana kwa mara, yani kukutana mara nyingi
Sasa na mara kwa mara angalau siku 5 katika wiki.
mara kwa mara, tofauti na majirani. Jirani hawezi kumuona mtoto kila siku kila siku, sio rahisi.
Ya, na kama nyumba ina mageti hizi.
Na ni kweli kabisa. Na walimu pia wote wanatakiwa washirikiane, tuweze kuwasaidia watoto, kwa sababu watoto wanatakiwa kulindwa.
Kwa hiyo mtoto wako ana umri gani?
Ana miaka 7.
Miaka 7. Nataka nirudi kwako. Umewahi kuzungumza naye kuhusu changamoto ya magonjwa ya akili?
Kutokana na ufahamu wake kiukweli mimi bado sijaongea naye tu, waga naongea naye tu, namwambia tu awe anajilinda kama kwenye sehemu zake za siri, namwambia asikuguse mtu yoyote, yani hapo unajigusa wewe mwenyewe. Hata nikiwa namuogesha nakuwa namfundisha ajisafishe yeye mwenyewe, asiguswe na mtu yoyote, na nakuwa namwambia kabisa mtu yoyote akitaka kukugusa, yani usikubali, na huo unaniambia, namwambia tu kwa upole, namwambia uniambie mwanangu, mtu yoyote asikuguse. Nakuwa namfundisha tu hivyo basi. Lakini kuhusu kwamba changamoto ya afya yake, no, bado ufahamu wake ni mdogo bado.
Lakini ana miaka 7 na ameshaanza la kwanza, si
Ameshaanza la kwanza.
Mara nyingi wazazi au walezi tunawachukulia watoto kama bado wadogo sana, kumbe inawezekana watoto wanaelewa mambo mengi zaidi, kwa sababu mimi naona kama itasaidia tukianza kuongea na watoto mapema, ili wakiona dalili watakuwa na mbinu za kujilinda, kujua hapa kitu gani kinatokea, sio kitu cha kawaida. Au wewe unaonaje?
Naona ni wazo zuri kwa sababu hata kuna vitu vingine nilikuwa nawaza, shuleni ameshafundisha, anaanza kuniambia mami, what is AIDS? Anaanza kuniambia AIDS ina ni nini, inaambukizwaje, unaona? Kwa sasa nikaona ni hiyo ni unavyoniambia ni sawa, kwa sababu nilikuwa nafikiria swala la ukimwi, lakini shuleni ameshaanza tayari kufundishwa.
Unaona.
Ananiambia njia za kuambukiza HIV ananiambia. Kwa hiyo ni hilo ni wazo zuri pia, umenifundisha kitu hapa na mimi nianze kumfundisha taratibu aweze kuelewa. Sababu kama ni ukimwi ameanza kufundishwa, ina maana hata hii anaweza akaanza kumfundisha.
Kwa sababu huko shuleni wanakutana na watoto wengi ambao labda wengine tayari wana changamoto ya magonjwa ya akili, na kwa hivyo wanaweza kuwa na tabia korofi sana ambazo zinaumiza. Mimi nakumbuka wakati niko shule ya msingi Kulikuwa na kijana, kila tukimaliza kengele ikipigwa tu anakuja anaanza kunipiga. Kwa hiyo ilikuwa sasa mbinu ya mimi kujitetea, ile kengele hata kabla haijapigwa, yaani ikiwa bado dakika moja kabla, ninakimbia kutoka shuleni mpaka nyumbani, sisimami.
Ushaondoka.
Ndo ikawa njia ya yeye kunikosa. Kwa hiyo nilikuja kumwambia mlezi wangu baadaye sana, akasema kwa nini hukuniambia mapema? Kwa sababu huyo kijana pia alikuwa jirani yangu. Kwa hiyo nikawa ninaogopa sasa nikisema, na nikirudi nyumbani nabaki tu ndani, kwamba sasa nikisema akiulizwa si ndio itakuwa tena shida kabisa. Lakini kwa sababu sikuwa na mbinu za kwanza kujua nini kilikuwa kinaendelea, nilikuwa naona tu kwamba nina hatia kwamba ananipiga, na kwa hiyo njia ni kukimbia. Lakini labda ningesema mapema wangeweza kuadhibiwa ama kuambiwa na mimi kujua kwamba ninaweza kujitetea vipi wakati mwingine. Kwa hivyo ninadhani ni njia nzuri sana kuongea na watoto hasa ambao wako shule za msingi, kwa sababu wanaelewa. Ni vile tu tunaogopa na kudhania kwamba bado wadogo, lakini kumbe wanaelewa vitu vingi sana.
Ni kweli.
Na hii inaweza kuathiri. Kwa mfano mimi ningekuwa legelege ingeniathiri, ningesema sitaki shule, kwa sababu unaenda shuleni unajua mtu anakupiga, unakuwa huna amani. Kwa hiyo hiyo kama unavyosema inaweza kuleta changamoto ya ugonjwa wa akili ama msongo wa mawazo ama mambo kama haya. Ni kwamba tu haikunitokea, lakini ingeweza kunitokea au kwa watoto wengine. Lakini kumbe tukiwafundisha mapema itawasaidia kutengeneza ulinzi wa miili yao na akili zao kwamba waweze kujilinda dhidi ya tabia hatarishi kutoka kwa watu wengine ambazo zinaweza kuwa zimeletwa na mambo mbalimbali. Kwa hiyo vipi, unaonaje kuhusu mfumo wetu wa elimu? Ni muhimu kuweka mtaala wa kuhusu magonjwa ya akili ama sijajua kama wanafundisha kwenye stadi za kazi au kwenye maarifa ya jamii, au unaonaje? Unadhani kuna umuhimu wa kufundisha somo hili ili watu kujua tabia mbalimbali na jinsi zinavyosababishwa?
Yaani ni kweli kabisa, yaani kuna umuhimu kwa sababu hata mimi hii changamoto ambayo ilinipata nilipata nikiwa shuleni, kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi nilifanyiwa training nikawa nafundishwa, nikasema kuna somo moja linaitwa duara la usalama. Hilo duara la usalama, yani nilivyolifundishwa tu nikakumbuka, nikawa na recall kwamba what happened, ni kitu gani kilitokea huko nyuma. Nikasema kama hii duara la usalama ningekuwa nimefundishwa huko labda huko shuleni au before, yani hii changamoto isingenipata, kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa nafanyiwa ningeweza kusema dada shule na moja mbili tatu nifanyeje, lakini huo ufahamu sina, yani kusema kwamba sasa hivi na tatizo natakiwa niongee, unaona, na nakuwa naweka tu naweka tu naweka, sasa yanakuwa mengi, unaona. Katika hali tu ya kawaida, kitu chochote kile kinakuwa na uwezo wake na ukomo wake wa kubeba. Sasa mimi nilikuwa nimezidiwa na vitu vingi, ambapo ningekuwa nimepata elimu kwamba kuna saa nyingine unatakiwa umepata moja mbili tatu, unatakiwa hizo mwambie mama yako au mwambie mwalimu au mwambie mtu wako wa karibu ili aweze kukusaidia. Sasa mimi nilikuwa nasema hivi, nikimwambia labda, kwa sababu mimi nilikaa na dada yangu na shemeji yangu, sikulelewa na mama, kwa hiyo sikuwa na mtu wa karibu wa kuweza kusema, yani hata kuwaza kwamba unajua kuna ile kumtreat mtoto vizuri kwa ukaribu, akiwa na kitu chochote tu lazima unamfanya rafiki anakuwa anakuelezea. Sasa mimi sina, yani hata rafiki shuleni sema eti nimwambie nafanyiwa hivi, labda yani sijaona, yani unaona. Kwa hiyo nikasema haya, ili somo, haya masomo ambayo nimepewa ningeyapata kabla, labda hili tatizo lisingefanya nini, lisingenipata, kwa sababu ningejua namna ya kulitatua. Kwa hiyo kuna umuhimu kabisa wa kufundisha changamoto za afya ya akili, yani iwe kama somo kabisa darasani, kwa sababu inawatokea wengi wengi sana, wengi sana, utakuta wengi sana wanatokewa, wengi sana wanatokewa wakiwa yani wakianza sekondari, wengi wao sana sana sekondari, hata huku chini wapo wanatokea, inawatokea huku watoto, lakini sana sana wakishaanza kufika ile sekondari, kwa sababu mimi changamoto iliyonitokea ya hii nilikuwa sekondari, na wengi wao ambao nimekutana nao nikiwauliza wanasema wakiwa shuleni, yani tatizo linakuta wakiwa shuleni. Ehe. Kwa mimi naona kuna umuhimu kabisa kuwe na somo kabisa darasani la kuwafundisha watu watoto changamoto ya afya ya akili.
Yeah. Na Bahati, hatukuzungumza pale awali, nini hasa kilitokea kwako? Kwa sababu tumesema tu ulipata changamoto ya ugonjwa wa akili, changamoto ya ugonjwa wa akili. Nini kilitokea? Nini kilisababisha?
Okay. Yaani hata mimi mwanzo nilipoanza kupata hii changamoto nilikuwa sijui inasababishwa na nini, sijui, yani sijui. Lakini siku zinazozidi kwenda nakuwa nasoma ili tatizo langu linasababishwa na nini, ilikuwaje, yani nikawa najaribu kukumbuka. Nikaanza kukumbuka sasa, kwa sababu ninapokuwa naenda labda hospitalini clinic, nakuwa naongea na daktari, naongea na psychologist, naona hili tatizo linasababishwa na nini, unaona? Yaani wakawa wananielezea. Sasa nikawa nakumbuka vitu ambavyo vilikuwa vinanitokea kipindi cha nyuma nikiwa shuleni, kwa sababu hili tatizo limenikuta nikiwa shuleni. Unaona? Nilikuwa nafanywa vitu huko shuleni, na kwanza nilikuwa nafanywa na mwalimu shuleni, alikuwa ananitaka kimahusiano na mimi sikuwa tayari. Kwanza nilikuwa naogopa, yani sikuwa tayari. Alafu hapo hapo tena mwenye shule naye akawa ananisumbua. Umeona? Hapo hapo tena naye kuna mkaka naye akawa ananisumbua, yani ambao tulikuwa tunasoma naye. Wote walikuwa wananitaka kimahusiano. Kwa hiyo zilikuwa ni nyakati ambazo ziko series zinafuatana hivi. Kwa hiyo sasa mwalimu huyu akawa ananipa adhabu, utakuta napewa tu adhabu shuleni. Kama kuna siku moja yaani utakuta labda yani sababu yani unaweza yani natafutia kosa.
Bila sababu.
Unajua kuna saa nyingine mtu anakutafutia kosa yani. Sasa kama kuna siku moja hivi nilichelewa kwenda shule. Nilipochelewa kwenda shule, nikaingia tu getini. Nikakutana mwenye shule. Mwenye shule akaniuliza, "Wewe mbona umekuja umechelewa?" Nikamwambia kuna changamoto ilijitokeza nyumbani, kwa sababu mimi nilikuwa naenda shuleni, yani nilikuwa mtu wa kutwa, yani kwenda na kurudi, nilikuwa sikai bweni. Sababu nilikuwa na changamoto, kwa hiyo nilikuwa naenda shuleni naletwa na dereva, narudishwa, nakuja kuchukua jioni. Kwa hiyo nikawa nimechelewa kutokana na changamoto ilikuwa imejitokeza, kwa kumetokea msiba nyumbani. Basi mwenye shule akaniuliza, "Kwa nini umechelewa?" Nikamwambia, kulikuwa kuna changamoto imejitokeza, kwa hiyo nilikuwa nimechelewa kuletwa na dereva. Yaani akaniambia, wewe umekwenda na maji. Fikiria hapo mimi niko form 4, kashaniambia hilo neno. Alafu haya nikatoka hapo sasa, nataka kuingia darasani namkuta yule mwalimu ambaye alikuwa ananitaka kimahusiano. Sasa nikasema nikiingia hapa tena itakuwa shida, ngoja nijifiche sehemu nikae nimsubiri amalize. Basi nikakaa sehemu nikamaliza. Kumaliza nikaenda kuomba daftari niandike notes. Basi nikaandika notes, lakini sasa sijachora ile diagrams, nikawa sijachora. Nikasema nitachora baadaye. Sasa baadaye nikakutana naye bahati mbaya corridor. Akaniambia, Bahati, ulikuwa wapi asubuhi? Nikamwambia nilichelewa. Akaniambia ulichelewa eh. Sasa unajua mtu ana kinyongo chake, anatafuta namna ya kunipata anipate. Akaniambia hizi daftari lako la biology. Mungu wangu. Nikaleta daftari. Hivyo ile daftari anakagua sasa. Anakagua anashangaa sijachora diagram. Yaani nilikuwa sijachora diagram, akaniambia kwa nini hujachora? Nikamwambia nitachora baadaye, akakasirika. Ikagongwa kengele ya dharura. Form 4 wote tunatakiwa. Basi hiyo siku tulichapwa wote, lakini hamna mtu ambaye alijua kwamba tulichapwa kwa sababu gani. Kumbe mimi ndio nilikuwa the source. Kwa hiyo ili mimi nisijue nimepewa adhabu peke yangu, tukachapwa wote. Lakini source nilikuwa ni mimi. Na siku nyingine tu hata nikiwa na shida shuleni pale nahitaji msaada, labda nahitaji taarifa nyumbani, labda na shida, utakuta nanyimwa kwa sababu mimi hata huyo mwenye shule adhabu. Basi ilipelekea nikawa siipendi kabisa ile shule, siipendi kabisa, nikaichukia ile shule kabisa, siipendi.
Pole sana. Pole sana. Yaani mwalimu, mwenye shule, mwanafunzi wote walikuwa wanakunyanyasa kingono na huna wa kumkimbilia wala kumsemesha.
Asante.
Ilikuwa kama vile uko kifungoni au unatembea juu ya mawe. Ulikuwa huna raha.
Yaani na nini? Yaani sina raha. Sasa mbaya zaidi ambapo sasa ndio sina hata, yaani nilikuwa nasema, yaani nikisema nyumbani utanichukuliaje? Au nikimwambia mwalimu mwingine au nikimwambia mwanafunzi mwenzangu. Mpaka sasa hivi nikiwasimulia wanafunzi wenzangu wanashangaa, wanasema kweli basi umepitia yani changamoto nzito sana, kwa sababu walikuwa hawajui kinachoendelea. Sababu wote wanakuwa wanajua basi huyu amelogwa, atakuwa na mapepo, kwa nini hayuko sawa? Kwa sababu ilifika mahali ukuta anaanza tu kulia. Imagine, kwa sababu hivyo, yani fikiria hivyo vitu vinanisumbua, alafu niko form 4, nataka nifanye mtihani wa form 4, nawaza mtihani wa form 4 sijai kufanya, unafananaje sijui.
Maskini.
Tunastressiwa asubuhi, tunaamka asubuhi sana, alafu bado unakutana na hivi vitu sasa.
Ilikuwa changamoto kubwa sana, pole.
Ilikuwa ni changamoto. Matokeo yake sikuweza kufanya mtihani kwa huo mwaka, sikuweza kufanya mtihani kiukweli kabisa.
Pole. Sawa, lakini sasa tunashukuru Mungu kwamba baada ya matibabu pale Muhimbili umepona na unasaidia wengine.
Yes, nimekuwa msaada sana kwa wengine na wengine wanasikia furaha nikikuwa niwashuhudia kwamba naambia naendelea vizuri, wanasikia raha na wanaamini kwamba na wenyewe kwamba wanaweza kupita nilipopita na mimi na kufanikiwa.
Na vipi kazi yako kwa sababu una huo moyo wa kusaidia wengine, lakini kuna wakati unahisi kwamba kuna ugumu fulani, ama unaona kabisa kwamba hawa watu pia wana moyo wa kusaidiwa na wewe kwamba unaweza kutoa mchango wako?
Changamoto, kuna changamoto zinajitokeza. Utakuta mtu unamwambia ili wewe uendelee kuishi vizuri, ili wewe ufanikiwe, ili wewe afya yako isirudi nyuma, lazima unywe dawa. Utakuta unamwambia kweli mtu hivyo, unamwambia mimi unavyoniona hapa, na utakuta saa nyingine labda madaktari wanakuja wanatoa ushuhuda kwamba unamuona huyu mwenzenu ili amefanikiwa kwa sababu 1 2 3, na nyinyi mnatakiwa mwe hivyo. Kwa hiyo utakuta saa nyingine tunaongea nao, lakini utakuta mtu mwingine anakwambia sawa, anaitikia, lakini haendi kumeza dawa.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo tatizo la kwanza ambalo ni pia ni ugonjwa, tatizo la kwanza kwamba kuto kujikubali na yenyewe ni ugonjwa. Kwa hiyo mimi naamini katika changamoto ya afya ya akili, daktari wa kwanza ni wewe. Kwa sababu kabisa hata kama mfano kama mtu ambaye hajapata changamoto kabisa, utakuta saa nyingine tunakuwa tunawaelimisha watu zile dalili za awali kabisa ambazo saa nyingine mtu sio lazima mpaka aende labda akalazwe au nini. Kuna dalili za awali zile ukishazigundua tu unajua namna unafanyaje ili uweze kupata matibabu kwa haraka. Kwa hiyo utakuta changamoto zipo, unamwambia mtu hivi ili uweze kufanikiwa, ili usirudi nyuma kiafya, unatakiwa unywe dawa. Kwa hiyo utakuta mtu hanywi, kwa hiyo utakuta ana ugonjwa unamrudia tena. Kwa hiyo kuna wengine ambao kwa kweli wana ushuhuda wa kusema kwamba hii elimu ambayo tunaitoa wamefaidika nao na wanaendelea vizuri na hawarudi nyuma na wanaendelea vizuri na maisha yao.
Kwa hiyo ni kitu gani ambacho kilikutia moyo na wewe pia kunywa dawa? Kwa nini haukufanya kama wengine kwa mfano? Ulikuwa na motisha gani ama ni kitu gani kilikufanya kusema ninataka kupona? Kwamba ulianza kuwa daktari wewe mwenyewe, kitu gani kilikutokea ndani yako?
Yaani ilifika mahali unajua, yani kwanza kama nilivyosema kwamba kwanza kitu cha kwanza ili wewe upone, kwanza kitu cha kwanza ni kujikubali. Ukishajikubali kwamba na umejua umepitia changamoto gani na matibabu yake ni yapi, hiyo utaweza kufanikiwa. Lakini mimi niliweza kufanikiwa kwa sababu kwanza niliona ili niweze kumsaidia mwingine ni lazima kwanza mimi niwe nimesaidika. Aweze kuniamini lazima mimi niwe nimejiamini. Kwa hiyo sasa ili mimi niendelee kuwa mzima, ili mimi niweze endelee kuaminika, ni lazima niwe nisimame kwenye dawa. Na pia napenda kufanya hichi kitu kutoka kwenye moyo wangu, sababu kuna vitu ambavyo mimi nimefanyiwa, nijaribu kufikiria ni wangapi nyuma yangu wamefanyiwa na hawawezi kuongea. Kwa hiyo utakuta saa nyingine nakuwa nawashuhudia watu, nikwambia, naambia jamani, mimi nimepita 1 2 3, lakini kuna kitu fulani labda kilinitokea, lakini nikapambana, lakini nimepita. Mfano mzuri, mfano kama ule mzazi mwenzangu, mimi siishi naye, alisema yeye hawezi akaoa kichaa. Yaani alitumia maneno makali, hawezi kuoa kichaa. Umeona?
Pole.
Sasa nikasema okay, sababu aliwaambia wachungaji mimi siwezi kuoa kichaa. Sasa nikasema aya, okay, ameniambia maneno mimi sawa. Mimi labda naweza nikavumilia nikapambania kifua changu. Kuna mwingine huku nyuma hawezi kuongea. Wako wangapi ambao wamefanyiwa hivyo na watu na wapenzi wao wangapi? Umeona? Kwa kuna vitu vingine vingi ambavyo watu wanafanyiwa lakini hawezi kuongea, hawezi kusimama kwamba yeye anaweza. Utakuta anashuka chini, anashuka chini, anakuwa hawezi kuendelea tena kuipambania afya yake. Kwa hiyo kuna wengi sana anarudi nyuma.
Anarudi nyuma.
Lakini na hii pia ambao huyu mzazi mwenzangu ambaye alipata ni kuna ndugu yangu. Unajua unapokaa kwenye familia sio watu wote watapenda labda ufanikiwe, unaona. Alienda akamwambia mimi kwa kweli sasa tulipoanza na mahusiano, nikamwambia mimi jamani nimepitia changamoto 1 2 3, unaona? Lakini sasa sijui mwenyewe huyo ndugu yangu aliongea maneno gani, sielewi. Kwa hiyo ikatokea kwamba
Pole sana. Ya, ni changamoto tu za maisha. Lakini unadhani labda kuwa na mtoto ilikuwa ni motisha kwako kwamba lazima uwe na afya nzuri ili uweze kuwepo pale na kumwangalia mtoto wako na kumlea mtoto wako?
Kwa kweli hii ilikuwa ni faraja yangu kwa sababu kitendo tu cha kuwa na ule mtoto kilini keep busy, Nisahau mengine yote ambayo yalikuwa yanatokea huko nyuma. Kwa hiyo ilikuwa ni faraja na ilikuwa ni sehemu ya matibabu yangu.
Na ulisema hata katikati wakati changamoto zikitokea unakuwa unatafuta njia ya kupona haraka kwa sababu unajua kuna mtoto anakuangalia, si ndio?
Kwa mfano kama hapa kipindi cha katikati, hizi dawa ambazo tunatumia saa nyingine zinaleta changamoto. Kwa hiyo utakuta saa nyingine mtu badala akaenda kwa daktari kwamba dawa anazopitia anapata changamoto mbili tatu, ili daktari ajue namna ya kumsaidia, aweza kubadilisha dawa au kutokana na sababu kila dawa inategemeana na itakalo react kwenye mwili wako. Kwa hiyo ukiona ina changamoto inabidi umwambie daktari wako. Sasa mfano kama mimi ilikuwa imenitokea, ilikuwa bado sijapata hii elimu kwa sababu kuna hilo shirika hilo la Ifakara Health Institute ndio aliweza kutoa hii training kwa ajili ya kutufundisha sisi ili tusaidie wengine. Sasa kipindi hicho nilikuwa bado sijapata hii elimu. Sasa hizi dawa zilikuwa zinaniletea ni moyo unaenda mbio.
Pole.
Unaona? Sasa nikaenda kwa daktari wa moyo, nikamuuliza daktari, natumia hizi dawa napitia 1 2 3. Akaniambia kwamba hizi dawa ziache, sizitumie. Kweli nikaziacha hizo dawa, nikawa sizitumii. Hali ikarudi kawaida. Sasa mimi nitakuwa nikienda kuripoti kwa daktari wangu kwamba nimeambiwa niziache hizi dawa, nitakuwa nifanyeje? Unaona, sasa nikawa nimeacha. Sasa nikakaa, sasa unatakiwa unajua unapokuwa umepata changamoto alafu hautumii dawa, ukapata changamoto nyingine ambayo itakustress. Kiukweli unarudi nyuma. At least ukipambana na changamoto, ukute unatumia dawa inakuwa imepunguza makali. Lakini ukikuta hautumii dawa ukapata changamoto, kiukweli unarudi nyuma kiafya. Kwa ndio maana kila siku madaktari na kama sisi wadau tunakuwa tunawasisitiza watu ambao wamepitia changamoto ya afya ya akili wasiache dawa, kwa sababu changamoto ya afya ya akili ni kama kisukari, kama vile pressure, yani kama magonjwa mengine yote ambayo yasiyoambukiza. Kwa hiyo ni anatakiwa atumie dawa kila siku kama wagonjwa wa kisukari na wengine wa pressure.
Ndio. Sawa sawa. Hapo umesema vizuri, ni kama magonjwa mengine yasiyoambukiza, na tunawasihi sana watu waelewe kwamba ugonjwa wa akili sio tofauti na magonjwa mengine yasiyoambukiza, na tuache unyanyapaa. Kama tunyanyapai ugonjwa wa kisukari au ugonjwa wa moyo, kwa nini tunanyanyapaa watu wa magonjwa ya akili?
Ni kweli kabisa.
Tunashukuru sana kwa ushuhuda wako Bahati na maisha yako kuwa mfano wa kuigwa kwamba binadamu wote katika nyakati fulani tunaweza kupitia changamoto ya magonjwa ya akili, na wakati mwingine labda kama sisi ni wazazi au walezi inaweza kuleta madhara ama athari kwa watoto, lakini kama jamii tukiishi kwa pamoja na kusaidiana, tunaweza kusaidiana. Kama hivi dada yako anasema namchukua mtoto, wewe upate matibabu kwanza, inasaidia kwa sababu ukiacha mtoto na wewe mwenyewe unapitia changamoto, mtoto naye atapata changamoto bila shaka, au anaweza akapitia vitendo ambavyo ni vya kikatili kwa baadhi ya wazazi au walezi. Sasa neno lako la mwisho wakati tukiwa tunakaribia kumaliza kipindi, una ujumbe gani Bahati kwa wazazi au walezi ambao labda waliwahi kupitia changamoto moja ya akili au wanapitia sasa, na namna bora ambavyo wanaweza kuendelea na malezi na watoto wao, unawashauri nini?
Yaani ninachotaka kusema ni katika maisha kila mtu ana hadithi yake ya kusimulia. Hata wewe dada Ashura, mpaka kufika hapo ulipofika una hadithi yako ya kusimulia. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni wazazi tuwe makini na watoto wetu, na hasa pia walimu, kwa sababu walimu pia ndio wanakaa muda mrefu na watoto wetu kulinganisha na sisi wenyewe, wana muda mwingi kuliko hata mzazi. Kwa mimi napenda ni washauri, yaani walimu watusaidie walimu, sehemu kubwa sana ni walimu. Na pia yani ni waombe tu, kwa sababu saa nyingine walimu ni wito. Tutoe ushirikiano kwa wazazi kunapotokea kama kuna mabadiliko yoyote, unaona kabisa mtoto huyu hayuko sawa, na kama nilivyosema labda kama kutakuwa yani kama kuna mwalimu wa saikolojia awepo shuleni jamani, ili uweze kuwasaidia watoto wetu, kwa sababu muda mwingi watoto wako shuleni, lakini wazazi tunakaa naye kidogo sana.
Ndio.
Muda mwingi watoto wanakaa na walimu. Kwa walimu wawe watoto wa karibu sana kutusaidia, kuweza kusaidia watoto wetu ili tuweze kuepukana na hii changamoto ya afya ya akili kuathiri watoto.
Asante sana Bahati IBOMA, kwa kushiriki kipindi cha Zungumza na Mtoto ama ZUM siku hii ya leo. NadjMediaCenter inashukuru sana kwa utayari wako na moyo wako wa kusaidia pia hasa wengine ambao wanapitia changamoto hii ambayo uliwahi kupitia, unakuwatia moyo kwamba wakitumia dawa, wakifuata masharti, wanaweza kurudi katika hali zao za kawaida na wakaendelea na maisha yao kama ambavyo unaendelea. Tunakushukuru sana Bahati.
Asante dada Shura.
Asante.
Asante sana.
Asante sana. Basi wapendwa wafuatiliaji na watazamaji wa makala hizi za Zungumza na Mtoto, mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo, ambapo tulikuwa tunazungumza changamoto ya magonjwa ya akili kwa wazazi au walezi na namna ambavyo inaweza kuathiri malezi ya watoto. Tulikuwa tukizungumza na Bi Bahati IBOMA ambaye ni mhanga, tunaweza kusema amewahi kupata changamoto ya magonjwa ya akili, lakini sasa anaendelea vizuri sana, anafanya shughuli za ujasiriamali, ni mama, ni mlezi, na pia anataka kuanzisha shirika lake la kuwasaidia wanawake ama watu ambao wamepitia changamoto ya magonjwa ya akili. Lakini hata sasa pia anafanya kazi na kituo cha magonjwa ya akili pale hospitali ya Taifa Muhimbili na kituo cha Ifakara Health Center.
Ifakara Institute.
Samahani.
Ifakara.
Yeah, Ifakara Health Institute. Kwa kweli ni kazi muhimu na nzuri, pamoja kwamba magonjwa ya akili yanahitaji wataalam, lakini pia yanahitaji watu ambao wamepitia na kuinuka. Wamepitia changamoto na kuinuka na kuendelea na maisha, kuwa mfano bora na kuonyesha kwamba hata wengine ambao wanapitia wakiamua wanaweza, au wakipata msaada wa watu ambao wanafanya vizuri kama Bahati pia wanaweza. Basi tunawashukuru sana, tunatumaini mmefurahia kipindi chetu cha leo. Mpaka wakati mwingine, karibuni kwa maoni na ushauri, kama mngependa kupendekeza kwa mfano mada ya kipindi kijacho, basi tuko wazi. Mimi mratibu Ashura Kayupayupa na mtayarishaji mwenzangu Nadj Khamis kutoka hapa NadjMediaCenter, hatuna la ziada, tunasema alamsiki.